Pole sana, majibu yamefika, na kwa kweli tulivyoviangalia vipimo vyako haviridhishi. Una kisonono, una kaswende, lakini pia umeathirika.
Pole sana Sada, lakini huo sio mwisho wa maisha. Tutakushauri na pia kuna dawa ambazo umeandikiwa. Itakubidi utumie hizi dawa na kisha baada ya miezi 3 uweze kurejea hospitali, tuweze kupima tena kama hao magonjwa ambukizi yatakuwa yamepotea. Lakini pia inabidi ujilinde na uhakikishe unakula vizuri, unapata usingizi wa kutosha na pia usinywe pombe. Nadhani umenielewa. Kupata ukimwi hakumaanishi kwamba ni mwisho wa maisha yako.
Dokta, hapo ni sawasawa na ni mtu ambaye amekufa. Niambie nitafanya nini tena dokta? Naweza kufanya kitu gani? Nimeisha mimi. Nimetafuta mwenyewe. Nimekuja kutafuta balaa. Nilifikiri kwamba nitafanikiwa. Nilifikiri kwamba kwa kufanya hivi ningepata labda ningeweza kutoka kimaisha. Sikujua kama kuna magonjwa, na mpaka nilipokutana nayo. Daktari, ni mwisho wangu. Nimekufa mimi. Nimekufa.
Mami, hupaswi kukata tamaa sasa hivi. Wako watu wengi sana ambao wana ugonjwa kama uliokuwa nao wewe. Na wameishi muda mrefu sana kwa kufuata vigezo na masharti vya daktari. Ikiwa ukifuata vigezo na masharti na pia kula dawa kwa wakati, kula vizuri kuweza kuupa mwili wako nguvu, utaishi kwa muda mrefu na utaendelea na kazi zako kama kawaida. Lakini pia ningependa kukushauri, hiyo kazi ya kujiuza unayoifanya itakubidi uiache ili kuweza kujilinda ama kujikinga na maambukizi mapya. Lakini pia kuweza kuwalinda wale watu unaokutana nao usiweze kuwaambukiza.
Daktari, hapo ni sawasawa na kuweza kumpa moyo mtu ambaye tayari haoni kesho yake. Daktari, hujui maisha ambayo mimi nimetoka. Daktari, hujui namna gani ambavyo mimi nimepigana kuweza kukaa hapa mjini. Labda ningekuwa nimeshakufa kitambo sana, lakini niko hapa. Angalia, nina magonjwa yote hayo makubwa na sijui daktari, nitakapokaa ndani hela ya kula nitatoa wapi mimi?
Hivi mama, una shida gani? Unajua mama mzungu atarudi hapa tujamaliza kazi.
Marco, ni kazi gani hizi unafanya? Ni kazi gani hizi unafanya? Unakuja kufua mateitei, machupi ya wamama watu wazima, makitu yametalaluka kama wewe. Hivi Marco, kweli unatoka nyumbani umevaa kabisa, umepaka na mafuta, umeoga, umetumia muda mwingi kuoga, kuja kufanya kazi ya kipumbavu. Huyu mwanamke ana akili timamu kweli? Huyu mwanamke anakupa nguo za ndani mbele ya macho yangu, na wewe unafanya kazi gani hii? Hii ni kazi gani? Upumbavu mtupu. Yaani tena nikichanganyikiwa naweza nikampiga vichwa.
Mama, hii ni kazi ndogo sana. Ni kazi ambayo mimi naweza kuifanya. Kuweza kufanya tu hivi kwa ajili ya mama mzungu ni kitu kirahisi sana kwangu. Usije ukanipotezea dili langu mama. Unajua mimi naondoka na shilingi ngapi hapa? Kama we hutaki kufanya kazi, umezoea kazi za uvivu vivu, mama we nenda nyumbani. Niache mimi nipambane na kazi yangu. Hakuna kitu kigeni hapa. Hivyo vyupi ni nguo kama zilivyokuwa nguo nyingine. Sasa kuna ugumu gani mimi nikuweza kufanya kazi kama hiyo? Kwani unataka kuniharibia mama mipango yangu?
Yaani katika watoto ndezezo, Marco, katika watoto ndezezo, wewe ni ndezezo moja wapo. Mjinga kabisa wewe, huna akili. Wewe unajua hizo ni laana. Laana. Hata kama sisi ni masikini hatuna pesa, mtu hawezi kutudharau namna hii. Amekatwa mikono yeye. Amekatwa mikono. Au ni kazi za kiganga tu ndo ambazo anaweza kuzifanya. Ameshindwa kufua au matakataka yake mpaka aje kupatia wewe. Nimeshadeki kwanza mpaka mgongo wenyewe unaniuma. Pesa pesa gani? Hao wanaonidai na waninyonge.
Nisikilize mama, nikwambie. Mimi nadhani mimi na wewe tunaweza kuja kuongea ukiwa huko nyumbani. Hatuwezi kuongelea hapa. Na kama unaona hizi kazi ni ngumu, huziwezi, mama wewe nenda. Mimi nimefanya kazi za gereji, kubeba machuma huko ni ngumu kuliko hizi. Kazi za ujenzi, kubeba zege ni ngumu kuliko kufua. Alafu mama unataka kuniambia kitu gani?
We kama umechagua njia ya kwenda kufungwa, nenda kafungwe. Lakini mama, pesa ninayoipata hapa kwa jasho, usije ukafikiria kwamba eti mimi utakuja kutumia pesa yangu.
Ujinga tu.
Kiukweli mwalimu, mimi niliishia darasa la 7. Tena kwa bahati mbaya nilianguka. Nilifeli kabisa, hakuna chochote nilichoambulia. Nilikuwa mjinga zumbukuku na sikujua maana ya shule kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa hivi nataka tena nirudi shuleni, niweze kujifunza utaalamu wote ambao utanisaidia mwalimu. Labda naweza nikawa hata natengeneza nguo au nafanya chochote, nikaweza kutuma biashara zangu huko mjini. Mwalimu, mimi nina ndoto ya kuja kumiliki kiwanda. Ndio maana nimekuja hapa shuleni VETA ili kuweza kuja kujifunza.
Ni jambo zuri sana ulilolifanya la kutaka kuweza kupata elimu. Inaweza kukusaidia na ukaweza kusaidia na wengine. Kama ulivyokuwa na ndoto, usitake kabisa ndoto zako ziweze kuzimika. Hicho unachokiwaza hakikisha kwamba umekipata, na nakuhakikishia ukikifanya kwa moyo wako wote, na ikiwa tayari umeshajijengea katika akili yako na kukisema kila wakati kwamba utaweza, mimi nakushauri ni kwamba utaweza. Hivyo nikuambie, darasa jipya litaanza baada ya miezi 2. Unaweza kuchukua fomu ukaijaza na kisha ukalipa ada inayotakiwa kwa ajili ya kujiunga na darasa jipya.
Kwa kweli mwalimu, mimi nakushukuru sana. Hizo ndo ndoto zangu mimi za kuweza kupata elimu, kuweza kupambana kama mwanajeshi. Mwalimu, hapa kijijini kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Na kwa kweli nimeona mimi kila biashara ninayojaribu kuna watu ambao wananiwekea vizingiti. Lakini nitakapokuwa na ujuzi na elimu nitakuwa na soko pana zaidi, kwa sababu nitaweza kuuza huko kwingine kabisa, wala hata sio katika kijiji hiki. Yawezekana hata kijiji cha jirani. Na nikaweza pia kuwasaidia na watu wengine mwalimu. Kwa hiyo nashukuru sana mwalimu kwa maelezo yako.
Kinachotakiwa ni juhudi, na wewe tayari umeshazionyesha juhudi, lakini pia una nia ya kile ambacho unachotaka kukisomea. Kwa hiyo mimi nadhani utafanya vizuri. Fanya hayo niliyokuambia, then uje karibu sana hapa shuleni. Mimi nitakuwepo na wewe bega kwa bega, na kama pia kuna sehemu ambayo hautoelewa, mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nimefurahi sana kuweza kupata mwanafunzi wa namna yako uliokuwa na hari ya kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya, na pia unapenda kuingia katika masuala ya ujuzi.
Shukrani sana mwalimu wangu. Mimi naona tukutane katika huo mwezi unaokuja. Wacha mimi nikachukue fomu ya kujiunga, alafu mwalimu wangu tutakutana katika huo mwezi ambao unatakiwa kujiunga. Na asante sana. Yaani baba, kumbe ulivyokuwa ukitoka kule kijijini unakuja huku mjini unakuja kula starehe. Baba wetu umezika jana tu. Dada angejua kwamba tuko baharini huku. Umekuja kutumia vile vipesa alivyokupa. Usije ukakuta ni pesa yangu mimi baba ya kunirudisha kijijini. Umeshapewa, umeomba, umepewa. Sasa umekula hiyo pesa kurudisha kijijini, hakuna tena pesa nyingine. Manake baba unavyonisundukia majuisi, mimi sitaki hata juisi baba. Mimi nataka unipe kitu ambacho kitashtua kichwa. Kitu kizito kizito bwana. Kichwa kiweze kukaa vizuri.
Kasheshe, mimi nimekuambia tukae hapa mjini, tuweze kupambana na maisha hapa mjini. Unamwona huyu dada yako ni kama amekengeuka, amechanganyikiwa, hajui ni kitu gani ambacho anachokitaka, na wakati mwingine hata anagombana na watu bure tu. Ukiangalia namna ambavyo anavyonikasirikia ni kana kwamba mimi nimemuua huyu mwanaume, kumbe yeye mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe, kwa akili zake mwenyewe ndiye aliyemuua. Nani alimwambia akachukue yule jambazi kule kijijini amlete mjini aje amsaidie? Uliwahi kuona wapi? Unasaidia jambazi, unafikiri kwamba jambazi anaweza kubadilika?
Babangu usije ukanidanganya. Nikakaa hapa mjini napalilia vya watu, kumbe vya kwangu huko vimenichachia. Baba, umesahau kwamba mimi nina mwanaume wa kuweza kumlea huko? Umesahau kwamba baba, mimi nina ndoto za kuja kuijenga boma langu? Au unataka mimi niendelee kukaa hapa kwa Dameda tuendelee kudhalilika wote? Maanake mimi naona huku, yani kama tunapishana kama mtu na mke mwenzake. Alafu baba nikuulize, hivi unavyosema kwamba huyo mtoto sio akwepo mtoto wa huyo mzee aliyefariki. Sasa mtoto huyo ni wa nani? Babake yuko wapi? Huyo jambazi yuko wapi? Jamani, aje achukue mtoto wake.
Hicho ndo ambacho mimi nilikuwa namwambia Meda. Huyo jambazi sasa hivi anabidi awajibike. Kama alikuwa anaiba kidogo, sasa hivi anatakiwa aibe sana.
Aibe tena babangu? Si tutakuja kumkuta yeye pamoja na huyo Dameda wote wamesweka ndani. Kwani mtoto wako anafanya nini hapa mjini? Huyo mwanaume kama alikuwa tajiri, amemfungulia biashara gani? Au huyo mwanaume amemwachia kitu gani? Usije ukakuta yuko tu nyumba zenyewe hizo wanazokaa jamani, nyumba za watu zina siri nyingi baba. Usije ukakuta hata nyumba yenyewe sio ya kwao.
Halafu Kashasha, hapo utakuwa umeongea kitu cha maana kidogo. Ndio maana mimi napenda kukaa na wewe. Una kichwa kibaya, lakini wakati mwingine unaweza kufikiria na unaonekana kabisa kwa jicho la karibu sio mtoto wangu, lakini unaweza kufikiria vizuri. Unajua mimi nikiangalia mambo yanavyokwenda, kwa sababu huyu mwanaume kweli kama angekuwa anampenda huyu Meda huyu, ungekuta amemwachia vitu. Mwanaume hata ndugu wenyewe hajui, ndugu wa mwanaume. Yaani yuko ni kama vile mtu ambaye amekatwa kichwa, anaishi kama vile kwa ajili tu anapumua, basi upumuaji upo, basi yeye anaona ni kitu cha kawaida, lakini hakuna kitu chochote cha maana.
We msiba gani hauna ndugu? Msiba gani sijaona ndugu? Eti sijui jamaa na marafiki. Ndugu zake wako wapi? Nani ambaye amezaliwa peke yake? Hakuna hata wajomba waliobakibaki, mashangazi waliobakibaki, sijui ni upande wa mume. Uone hapo kuna tatizo babangu. Mimi nakwambia mtakuja kuaibika hapa. Mtakuja kubebwa nyinyi. Yaani mtakuja kupigwa Tanganyika jeki babangu. Na mimi pesa za kukutoa sina. Na mume wangu kama ulivyomuona hohehahe. So sote mahohehahe wawili. Hatuna msaada.
Mama, kwa nini wewe na babu mnagombana kila wakati? Kwani kuna shida gani? Mama, kuna vitu ambavyo mimi nimevisikia kwa kweli vinaniumiza moyo. Ina maana mzee Kisesa hakuwa baba yangu? Ina maana baba yangu mimi ni mtu mwingine?
Mwanangu, hayo mambo usiyaweke katika akili yako. Babu yako anaweza kuongea chochote kile anachokitaka katika mdomo wake. Hawezi kuangalia hata ni wakati gani. Nadhani ajue hata maumivu ambayo tulikuwa nayo. Mwanangu, yale uliyoyasikia yote kutoka katika kinywa cha babu yako hayana ukweli wowote. Kama mzee Kisesa hakuwa baba yako, angeweza kukulipia ada, angeweza kukusomesha. Unamsikiliza kweli huyu babu yako? Wewe umuone kama akili yake ni kama vile mtu aliyechanganyikiwa.
Mama, mimi naumia hasa mtu akimwongelea baba vibaya, kwa sababu kwa mimi nilivyokuwa namjua baba, alikuwa na upendo, alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali na kunipatia kila kitu. Lakini nikisikia jinsi ambavyo babu anavyokuambia habari pia za kwamba wewe umemuua baba, sijui umekuja na una boyfriend wako mwingine ambaye amemuua baba, mimi nasikia uchungu mama, nasikia uchungu. Ni kweli mama, ni kweli huyu aliyemuua baba ni
Emily, hebu niangalie mama yako. Tayari nina maumivu mengi sana katika moyo wangu. Hichi kipindi ambacho ameondoka baba yako ni kipindi ambacho ninamhitaji kuliko kitu kingine chochote. Mwanangu, kama nilivyokuambia, babu yako hachagui ni kitu gani cha kuweza kuongea, na yeye hana maumivu kwa sababu si aliyefiwa. Amekuja ni kama mtu tu mpita njia. Nilifikiri kwamba familia yangu yenyewe ingeweza kunifariji, lakini familia yangu ndo ambayo inaniongezea matatizo zaidi. Mwanangu, hakuna ukweli wowote. Tokea unanijua mimi, umeniona na baba yako, na mpaka umauti unamkuta baba yako. Yaani kumbe Mage alivyokuwa anasema anataka kurudi shule ni kweli? Huyu Mage anaenda kuchezea pesa za watu, yuko kweli tayari kuweza kusoma?
Kwa kweli kwenye kusoma hapo mama, mimi sijui, lakini kama mtu mwenyewe ameamua kwamba anataka kusoma, mimi nitakachomsaidia tu ni kuongea na mfadhili, lakini kumpatia pesa eti pesa akafanya nayo mambo anayoyataka, hapana. Nitaongea na mfadhili aweze kumlipia ada. Nimejaribu kumtafuta mfadhili, aliniambia kwamba yuko kazini, kwa hiyo tulishindwa kuweza kuzungumza. Mama, yawezekana labda hiyo ndo njia ambayo ameiona kwamba inaweza kumsaidia. Unajua tayari milango yote hapa kijijini imeshafungwa. Asije akawa mwizi baadaye, manake Mage naye ana nyota ya kunyonga watu.
Lakini mwanangu, huoni kama huyo mfadhili jamani, mnamwekea mambo mengi sana? Kwa nini kama Mage alitaka kufanya mambo yake ama alitaka kusoma, asingesubiri wewe mpaka umalize? Wewe ikiwa utamwambia mfadhili kwamba dada yako anataka kusoma, unaona kweli atakubali kwamba wewe na dada yako muweze kusoma? Na je, ada ya Mage ni shilingi ngapi? Na je, hizo hela nyingine atakuwa anatoa wapi?
Mama, hebu acha kupata pressure. Nikiongea na mfadhili ndipo nitakapojua. Kama hicho kuwa pesa kumlipia Mage sasa hivi, nitamwambia Mage. Na baadaye tutatafuta chochote cha kufanya. Kama ana lengo la kwenda shule, aende shule. Kama ana ndoto zake za kuweza kuzitimiza, mama mwache atimize ndoto zake. Lakini hatuwezi kukaa hapa eti kuto kujaribu kuongea hata na mfadhili. Yawezekana kasaidika, tena kasaidika vizuri zaidi. Angalau hata Mage akipata na uwezo wa kusaidia familia. Mia yuko wapi? Anatukumbuka. Hata huko alipo anatusalimia.
Ni kama amesahau kama ana familia.
Huwezi kusema hivyo mwanangu. Huko aliko Mia hatujui yukoje, anaishije, yuko na nani, anapambanaje na maisha. Hata mimi tokea amenitumia ule ujumbe ambao nilikuonyesha, hajawahi tena kunitafuta. Napata sana wasiwasi kisije kitu kibaya kikaja kikamkuta huko mjini.
Kitu kibaya kipi kimkute mama? Mia ni mbinafsi. Yaani ukimchukua Damage na Damia, ni bora Damage mara 1000 kuliko Damia. Damage atakusaidia, hata kama atakusengenya lakini atakusaidia. Damia hakusaidii na anakusengenya. Sasa ni nini?
Habari yako Bina? Leo umekuja? Ah, sijakuona siku mbili tatu. Kwa kweli nilikukumbuka sana. Nilikuwa nakutumia ujumbe. Sijui umeuona.
Oh, salama Ana. Nisamehe sana, nilikuwa bize kidogo. Unajua hata simu ya mkononi sijaweza kuishika. Yaani mama yangu alikuwa amenipangia kasafari na nilishindwa kukuaga rafiki yangu. Lakini natumai unaendelea vizuri. Na nitazipitia nitakaporudi nyumbani kwa sababu simu niliacha nyumbani. Si unajua sina chochote cha kunisumbua.
Lakini Bina, ulitakiwa ukumbuke kwamba una marafiki jamani. Na sisi tulikuwa na wasiwasi. Na unajua tena siwezi kumuuliza mamako kwamba Bina yuko wapi. Mamako kuna wakati mwingine anaweza akawa yuko vizuri na wakati mwingine akawa labda hataki kumjibu mtu. Alafu ataniuliza pia ni wakazi gani. Kama uko salama mimi nafurahi rafiki yangu. Niambie, umeshakunywa chai ama ulitaka ni mtume yule dada aweze kukuandalia?
Shukrani sana, lakini tayari nimeshapata kifungua kinywa. Nimepata kifungua kinywa nyumbani mimi na mamangu. Halafu kuna kazi ambayo amenipatia hapa niweze kuifanya. Yaani mama ananipeleka mbio kweli kweli. Na unamjua tena mamangu, anataka mambo yake yakae mkao, yakawe yamenyooka kabisa. Kwa hiyo leo kidogo hautaweza kuniona. Niko bize kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Kwa hiyo tafadhali, hata wakati wa chakula cha mchana usinisubiri. Mimi mama ameniambia kwamba ataniletea chakula.
Oh, hakuna shida Bina. Lakini tunaweza kujaribu. Labda utakapomaliza kazi kama utakuwa uko busy sana na hautokuwa na mamako, basi nyakati za jioni tunaweza kupata chakula cha usiku, tukapiga hadithi. Nimezikumbuka hadithi zako kweli. Na kwa kweli zilikuwa zinanifanya najisikia burudiko la moyo. Unasemaje? Ni kuinvite nyumbani kwangu ama tutaenda hotelini tukakae na kula?
Ah, hilo lilikuwa wazo zuri sana. Lakini kwa bahati mbaya leo kuna wageni ambao wanakuja nyumbani. Na kama unavyomjua mama, mimi ndo mpishi wake, nikisaidiana naye. Kwa hiyo kwa bahati mbaya leo sitoweza kuwa na wewe, lakini I wish kama ningeweza kuwepo pamoja na wewe. Unajua wewe kweli hata mimi zile story nimezikumbuka sana. Lakini maybe next time tunaweza tukafanya hivyo. Kwa sasa naomba nifanye kazi kidogo, eh? Na uwe na siku njema Ana.
Huyu Bina yuko sawa kweli au ana kitu kinachomsumbua? Anakosa muda kweli wa kuweza kutoka na mimi? Signal zake leo sizielewi. Uzuri wangu ina maana uoni? Au nilijirahisisha sana kuweza kumwonyesha kwamba nampenda? Nisije nikaja nikaumbuka jamani. Nitaificha wapi sura yangu? Ah, hapana, labda ni akili yangu tu. Wacha niende kwanza nikafanye kazi. Yawezekana ni kweli ana kazi nyingi. Mama yake mwenyewe ni mwenda wazimu, atakuwa amempatika kazi nyingi. Ni kama nilivyokuambia kaka kuona, unaniona mimi hapa? Ni sawa na marehemu anayetembea. Kesho, kesho kutwa ukisikia Sada amekufa, tambua kwamba tayari amekutwa na virusi vya ukimwi. Kaka kuona, pole sana. Nimekuita ili niweze kuja kukueleza kwa sababu wewe ni pamoja na mtu ambaye ninakuthamini na pia tuliweza kushiriki wote kingono. Kwa hiyo na wewe unaweza kwenda kucheki.
Sada, kinachokuogopesha wewe ni nini? Ni kwamba unakufa, sio mwisho wa maisha. Unaniona mimi kaka kuona? Wow, unaongea vitu gani Sada? Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Mimi kaka kuona, nimetembea kwa muda wote huo tokea nikiwa kijana mdogo, na hivyo virusi vya ukimwi. Kwani nimekufa? Si niko hapa. Sasa wewe kinachokutisha ni kitu gani? So unapenda pesa, unapokea pesa, unafurahia pesa, unacheza na pesa. Haya ndio malipo ya pesa ambazo ulizokuwa unapata kiharamu.
Kwa hiyo kaka kuona, kumbe ulijua kwamba
Una virusi vya ukimwi na bado hukujali chochote. Uliendelea kutembea na watu bila kinga. Unakumbuka hata yule msichana ambaye alitoka kijijini? Kaka kuona ni dhambi ya aina gani hiyo ambayo unaifanya? Kwa nini unafanya kitu hiko? Kaka kuona. Unajua kwamba unaendelea kuua watu wengi zaidi, hata kama ni pesa. Inabidi umlinde mwenzako, sio kwa namna hiyo. Mimi nilikuamini nikijua kwamba ni mtu mzima, lakini kumbe akili zako ni za kitoto.
Sikukutuma ujiuze. Sada, mimi sio mzazi wako, kwamba nilishindwa kukulinda. No, mimi sina mtoto na wala sina haja ya kuona mtoto. Sina familia na wala sina haja ya kuona familia. Nitafanya na kuweka kila ambacho mimi ninachokitaka. Ulikuwa unataka pesa, tena unataka pesa nyingi kupita kiasi. Ulifikiri hizo pesa zinatoka wapi? Wewe ndio ulitaka ujilinde, sio mimi nikulinde. Nikulinde kwa sababu gani? Wewe ni ndugu yangu, ni mwanangu, ni nani? Come on, Sada, unanipotezea muda na mambo mengi ya kufanya. You're late.
Karibu tena mjini Kibiriti Ngoma, lakini kwa bahati mbaya tu tuweza kuzungumza sasa hivi. Itanibidi mimi niweze kuwahi kazini. Kwa kweli sasa hivi pale kazini mambo yameharibika sana na yamebadilika kwa ukubwa. Na hii yote ni kutokana na maisha yako ambayo umeishi pale. Urafiki wangu mimi na wewe kwa kweli umenikosti. Ana ananipelekesha, na kama unavyojua pale yeye ndo bosi, ndo ambaye anaweza kuongea kitu chochote. Yaani tunaishi kama mbogo. Huwezi kuamini vitu wanavyonifanyia. Sikuwahi kuamini. Nisamehe rafiki yangu, kwa kweli nimejifunza mengi sana, na yale yote niliyokutana nayo, yani siwezi kusahau. Huko kijijini kwenyewe mambo ni yameharibika, sijui nitaweza kukuelezea hata wapi. Melinda, wewe nenda kwanza ofisini kafanye kazi, tuje tuongee. Hayo ya Ana wewe yaache hayo, hata sio makubwa, kwa sababu hata huyo Binaa alishanikataa na siwezi kulazimisha mapenzi. Nitakuwa ni mjinga kiasi gani mimi kuweza kulazimisha mtu ambaye amenikataa? Nitatafuta kazi nyingine tu na nitajiweka mbali na Ana. Nimefurahi kusikia hivyo. Unaonekana ulivyoenda kijijini umebadilika. Mambo uliyokutana nayo huko yameonekana yamekukuza. Unaona mimi nilivyokuwa nakwambia, mimi anavyonifanyia vituko, lakini najifanya kama ni mpumbavu. Naendelea kufanya kazi ambazo ananipatia, na kama unavyomjua hapendi kufanya kazi. Faili zote alikuwa ananipatia mimi, nazifanya, alafu kisha nampelekea, anampelekea bosi. Sasa siku hiyo akaulizwa, hichi ulichokiandika hapa unamaanisha kitu gani? Kwani anaelewa? Kaja kunifuata akasema, bosi nipatie dakika chache. Kaja kunifuata na kuanza kuniuliza. Kidogo nimnyamazie, lakini nikasema a, funika kombe mwanaharamu apite. Nikamwelezea. Kwa hiyo mimi najidai kama mjinga ili niweze kuendelea kuwa na ile kazi. Ni kweli Melinda, vitu vimebadilika, maisha yamebadilika, na nimekuja mjini upya kuja kupambana, hata kwa ajili ya babangu ambaye ananiamini. Unajua Melinda, kweli nilifanya upumbavu, hasira na kutokuwa na utulivu tu wa akili ndio kuliko niponza mimi mpaka nikaweza kuharibu kazi yangu. Najutia sana, lakini nadhani labda ilikuwa ni njia mojawapo ya Mwenyezi Mungu kunipa mimi niweze kujifunza. Wewe nenda kazini, tutaongea zaidi. Wacha mimi nipumzike kwa sababu nimechoka, safari ilikuwa ni ndefu.